Ujio wa balozi kamili wa Marekani nchini Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda hapa TanAfrica TV.
The United States sees this country as a steady, stable democracy in East Africa, a source of a strong bilateral relationship with the United States, one that we have worked very closely with in the past, and one we hope to continue to work very strongly with moving forward. We want a very strong bilateral relationship with the government and the country of Tanzania. I came to Tanzania for the first time 33 years ago, very early in my medical career, as a voluntary physician at a Save the Children hospital.
Marekani pamoja na nchi hii ya Tanzania ambayo iko imara na thabiti katika masuala ya kisiasa ndani ya ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na hicho ndicho chanzo kikubwa cha mahusiano yetu tokea hapo awali, na tunahitaji mahusiano kamilifu tunapoendelea na mahusiano yetu katika siku zijazo. Nilikuja Tanzania miaka 33 iliyopita nikiwa bado ni mchanga kabisa katika taaluma yangu ya madawa, na nilikuja kwa kujitolea kufanya kazi katika hospitali ya watoto. Ama kwa hakika maneno haya si yangu mimi, bali ni maneno yanayotoka kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania. Na huyu ni balozi kamili, sio kama yule mama tuliyekuwa naye hapo awali, alikuwa ni kaimu balozi, ambapo yawezekana kabisa hata majukumu yake alikuwa hayajui inavyopaswa. Sera moja kubwa ya ndugu Donald Trump, rais wa Jamhuri ya Watu wa Marekani, ni kuhitaji mataifa yajitegemee ili kuwaondolea mzigo mkubwa wa Marekani wa kutoa misaada. Katika kipindi cha miaka 4 cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukaa madarakani, wameweza kufanya biashara na taifa la Marekani. Tena ni biashara kubwa zilizolipiwa kwa fedha taslim. Mfano mzuri ni ndege ambayo ilinunuliwa kule nchini Marekani. Lakini pamoja na kuwa na harakati za hapa na pale za kukwamisha mahusiano mazuri kati ya Marekani na Tanzania, hasa yaliyokuwa yakifanywa na balozi ama kaimu balozi aliyemaliza muda wake, bado serikali ya Marekani imeendelea kununua bidhaa kutoka Tanzania, hasa katika kipindi hiki kwa wingi zaidi ukilinganisha na vipindi vingine vyote vilivyopita. Ukiangalia kwa ukaribu utaweza kuona sera za marais hawa wawili zinafanana, ni kama Kulwa na Doto. Ni watu ambao wanataka kuwekeza na kuipa ama kuyapa mataifa yao nafasi ya kwanza kuliko eneo jingine lolote. Ndicho ambacho kinafanywa na Marekani na ndicho ambacho kinafanywa na Dr. John Pombe Magufuli hapa Tanzania. Lakini upande wa pili wa kufanana kwa sera za haya mataifa mawili ni kutokuwa na rafiki ama adui wa kudumu. Tanzania hasa chini ya awamu hii ya tano tumeshuhudia matukio mengi yakitokea, lakini pia tumeiangalia Marekani matukio mengi yakitokea. Ukiwa mwaminifu na msema kweli utafanya biashara na Tanzania ama Marekani, lakini ukiwa mbabaishaji hutoweza kufanya biashara na mataifa haya. Balozi mpya wa Marekani ni mtaalamu katika mambo ya madawa ya binadamu, na utaweza kuangalia fursa ambayo Tanzania iko nayo katika kusambaza madawa ukanda wa kusini mwa bara la Afrika. Ndiyo hiyo nafasi ambayo tunahisi kwamba Marekani wanataka waitumie ili Tanzania wafaidike na Wamarekani nao wafaidike. Kutoka TanAfrica TV, Simon Mzwanda, ungana nasi kwa uchambuzi makini.